Mambo vipi mwanamichezo? Leo tena ni mwendelezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africa wakiwakaribisha wageni wao National Al Ahly kutoka Misri katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni mechi za raundi ya pili. Young Africa wakiingia katika mchezo huo na historia ya kupoteza goli 3-0 dhidi ya CR Belouizdad, lakini Al Ahly wakiingia wakiwa wanajua kwamba mchezo uliopita walishinda nyumbani. Leo hii wanakwenda kukutana na timu ambayo imekuwa bora katika misimu ya hivi karibuni, timu ambayo imetoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho kwa msimu uliopita licha ya kupoteza kwa kanuni, lakini Young Africa imedhihirisha ubora huo baada ya kuwa na kiwango bora sana katika misimu ya hivi karibuni. Chini ya benchi la Miguel Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Young Africa, anakwenda kubadilisha kidogo katika kikosi ambacho kilicheza dhidi ya CR Belouizdad. Licha ya kumiliki mpira wakapoteza kwa maana ya counter attack ziliwagharimu kuwa wameshambulia zaidi, wanasahau kuweka ulinzi madhubuti kwa nyuma, kitu ambacho kiliwapa advantage kubwa CR Belouizdad na wakapata nafasi ya kufunga magoli matatu. Sasa leo Miguel Gamondi anakwenda kuingia kivingine, anakwenda kuingia kwa tofauti nyingine kabisa, huku akifanya mabadiliko ya wachezaji wawili kwenye kikosi ambacho kilianza kwenye mchezo uliopita. Mlinda mlango ni Djigui Diarra ambaye anakwenda kushika nafasi ya Metacha Boniface Mnata aliyeshika ama aliyekamata ile milingoti mitatu katika mechi ya Young Africa dhidi ya CR Belouizdad na akaruhusu nyavu zake kutikiswa mara tatu mfululizo. Na leo anarudi muda kamishale, goalkeeper nambari 1 wa Young Africa kwenye hatamu yake. Na fullback wa pembeni yupo mwamba kabisa Yao Kouassi Attohoula Yao, wao wanamuita Jeshi. Atakuwepo kwenye furubeki ama ubavu wa kulia kuhakikisha wananchi wanapata matokeo mazuri zaidi katika uwanja wao wa nyumbani. Furubeki wa nambari 3 kushoto yupo Joyce Lomalisa Mtambara, waziri wa kumimina maji katika boksi la mpinzani, waziri ambaye atahakikisha leo safu ya ulinzi inakuwa bora, lakini pia safu ya ushambuliaji inapata huduma ya cross za kutosha ili kuweza kutengeneza nafasi za mabao ili waweze kunufaika na uwanja wa nyumbani. Mabeki wa kati yupo Dickson Job, beki kitasa kabisa ambaye atasaidizana na mwenye siku yake Bakadei Ibrahim Abdul Bacca atakuwa kwenye safu ya ulinzi dhidi ya Dickson Job akicheza pacha beki namba 4 na beki nambari 5 ndani ya kikosi cha Young Africa. Lakini nambari 6 wao atakuwepo daktari wa mpira Khalid Aucho kuhakikisha anaunganisha kiungo cha chini na kiungo cha juu, lakini pia kuhakikisha safu yake ya ulinzi inakuwa imara wakati wote, inakuwa iko salama wakati wote, huku akicheza na mwamba Mudathir Yahya Abbas ambaye atakuwa kiungo mchezeshaji, lakini pia kiungo mkabaji wa katikati namba 8, wakizunguka pembeni Maxi Mpia Nzengeli, Stefan Ki Aziz, Clement Mzize atasimama kama namba 9 akichukua nafasi ya Kennedy Msonda, na Pacome Zouzoua akitokea pembeni kama nambari 11. Hicho ndo kikosi cha Young Africa chini ya Miguel Gamondi ambacho kitakwenda kuwavaa Al Ahly leo katika dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha alama zote tatu zinasalia katika ardhi ya Tanzania na kuweza kufanya kundi liendelee kubalansi, kila mmoja awe amepoteza katika ardhi ya ugenini, lakini iwapo Young Africa watashinda, lakini kama hawatashinda ama wakapata suluhu, basi wataendelea kusalia katika nafasi ya 4 ya kundi D ambapo wao ndio watakuwa wamepoteza mchezo mmoja na wamesuluhu iwapo watasuluhu, lakini kama watashinda basi kundi litakuwa limeanza upya. Djigui Diarra, Yao Kouassi Attohoula, Joyce Lomalisa, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Ali Aucho, Maxi Nzengeli, Mudathir Yahya, Clement Mzize, Stefan Ki Aziz, Pacome Zouzoua ndio wanaume 11 ambao watahakikisha furaha na burudani kwa wananchi. Furaha inasalia katika uwanja wa Benjamin Mkapa mara baada ya dakika 90. Mashabiki wataendelea kuenjoy na misuli yao ambayo wataivalia leo ikiwa ni siku ya Baka Day. Lakini iwapo kama watapoteza mchezo huu, basi watatoka kwa unyonge sana, sura zao zitatoka zikiwa hazina nuru usoni.